إن الحياة قليلة لذاتها، والموت فيها هادم اللذات. ما أقصر الأعمار عند رحيلنا، فكأنها ومض من اللحظات. يا رب إنك مالك أمر الورى، يا عالم الحركات والسكنات، اجعل لمن رحلوا إليك مفازة، ومآلهم ربي إلى الجنات. سبقوا إليك وفي النفوس مرارة، والدمع جمر يحرق الوجنات. إن الحياة قليلة لذاتها، والموت فيها هادم اللذات. ما أقصر الأعمار عند رحيلنا، فكأنها ومض من اللحظات. فإليك عبد الله تأتي أحرفي، ثكلى يغالبها صدى الآهات. غادرت في شرخ الشباب حياتنا، ورحلت منها مسرع الخطوات، وتركت كنزا ليس يفنى مثله، حب العباد وصادق الدعوات. مثواكم جنات خلد كلنا يدعو بها جهرا وبالخلوات. مثواكم جنات خلد كلنا يدعو بها جهرا وبالخلوات، يدعو بها جهرا وبالخلوات.
Waislamu, kwa niaba ya familia mbili, nafikiri wenyewe wanachukua kwenye video wanatufuata moja kwa moja Burundi, kwa niaba ya familia ya Imam Kashindi Juma Makasia pamoja na familia ya Mzee Mgagwa Hamisi, wa ndugu zangu naowapenda, nasimama hapa natoa shukrani za dhati kwanza kuona mashehe wote, mashehe ninayowapenda wako hapa. Kazi mmeifanya, hatuna la kuwalipeni. Tuna huzuni kubwa kwa niaba hii inayozungumza familia. Nimeona kwamba kulikuwa association mbalimbali zimejiunga. Jamani, tunakufa. Bitarashika mu rugo iwawe, unaona ni kawaida. Quand ça n'arrive pas chez toi, tu vois que c'est normal. Mais que ça arrive dans ta famille, c'est relié. L'enterrement digne, cette association est très important. En grosso modo, mesdames, messieurs, je suis ici. Même l'association qui est venue ici, vous aurez l'occasion de parler, parce qu'ici, presque la pluie va tomber. Nous allons parler dans la salle. Vous aurez l'occasion. On dit merci au nom de la famille. Ce que vous avez manifesté, de venir accompagner vos frères, amis, que vous étiez ensemble, ça nous comble et ça nous tranquillise. Et vous allez faire, en grosso modo, bien en bref, des gros mots, des discours, vous aurez l'occasion de le faire, inshallah, kule msali. Ndio nilikuwa naomba Sheikh Kudra, samahani, huenda ni juu niko mkubwa, lakini nimepewa nafasi ya familia kwa niaba yako mheshimiwa kiongozi wa hapa, kama utateua Sheikh mmoja, pako Salomoni, pako Kudra, pako Sheikh Jimmy kutoka Holland, Belgique, inshallah. Lakini mchukue nafasi kidogo ya kutufikishia maneno ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, alafu mengine tutazungumza kwenye sali. Ila kwa niaba ya familia tunasema tuna la kuwalipeni. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akulipeni kwa kile Mungu atawalipeni. Fali tafadhali mashkura, kama ruhusa utampa Sheikh nani? Naam.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله، الحمد لله الذي خلق الموت والحياة ليبلوكم أيكم أحسن عملا وهو العزيز الغفور. Watukufu wa Islam, kwa kweli nyoyo zinasikitika, hatuna la kufanya ila ni amri ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mtume sallallahu alayhi wasallam tueleza katika hadithi ya Bara, kunna ma'a Rasulillahi sallallahu alayhi wasallam fi janaza, Alikuwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam katika jeneza, akamwona Mtume amesogelea kaburi, kisha akatizama kaburi natengenezwa, akasimama akaambia watu, akasema ya ayuha nas, ayu watu, limithli hadha aidu, mfano huyu, mfano huyu, mfano huyu, ndugu yetu, mdogo wetu, kijana wetu aliyelazwa hapa, kila mmoja wetu ajiandalie atafanywa hivi. Huyu ni Mtume sallallahu alaihi wasallam. Huyu Abdul Aziz siku 5 4 kabla kufa, tunakwenda kumuhadhara Anverse, anaambia shekhe, nije unibebe, anaambia tumejaza gari. Alifanya gisi yote akisema nitaenda tu kwenye muhadhara. Allahu akbar. Tunafika kwenye muhadhara, hata kwenye muhadhara. Lakini tuko pale nyumbani wanataniana na Ibrahim, ananiambia unafikia, unasikia? Abdul Aziz alioa ameshakwambia. Abdul Aziz ameshaoa ameshakwambia. Kumbe tunataniana kwa kitu gani Waislamu? Hana wiki mbili au mwezi mzima Mwenyezi Mungu amemruzuku karatasi ambayo ni decision. Hii Ulaya Abdul Aziz anafaidika kitu gani? Anamwambia mama yake Abdul Aziz wakati amepata karatasi, anamwambia Abdul Aziz, mama, mbona mimi sina furaha ya hii karatasi yangu? Mbona mimi sina furaha? Wengine wakipata karatasi wanasherehekea, wanafurahi. Mbona mimi sina furaha? Mama yake anamwambia Abdul Aziz, toa sadaka Abdul Aziz. Mama yake tuko kwenye safari da. Hakufunga, sisi tunakula. Sisi tumefunga, sisi tukufunga, yeye anafunga. Subhanallah. Anamwambia Sheikh, mbona najisikia sina furaha? Sina furaha kwa sababu najisikia nzito.
Basi. Tafadhali.
Siku 5 kabla ya kufa, matokeo ya karibu ya kheri, fusta ya Abdul Aziz. Umekufa siku nzuri Abdul Aziz, ya Arafa. Siku ambayo Mtume anasema, Mama Aisha anasema msamaha wa Mwenyezi Mungu unatoka ni mkubwa. Fusta ya Abdul Aziz. Hatuna la kusema ila tunakubali aliyopanga Allah Subhanahu wa Ta'ala, lakini mfano huyu kila mmoja ataupita. Tubadilike watukufu wa Islam. Ulaya sio peponi hapa, matokeo mengi machafu mabaya tunayofanya ya kumuudhi Allah Subhanahu wa Ta'ala. Limithli hadha, mfano huyu matendo yako ndio atakuja kukuhukumu. Tuinue mikono tumuombee thabati Abdul Aziz. Tuinue mikono kwa kila mmoja muombee thabati Abdul Aziz. Anaokwenda kukutana nao ni makubwa, lakini tuna imani kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Saumu ya Arafa alikufa nayo itamtetea na itamsimamia hapa pembeni biidhnillah jalla wa jalla. Sheikh Jimmy, tupe dua pamoja.
اللهم ربنا لك الحمد كما ينبغي لجلال وجهك ولعظيم سلطانك. اللهم صل على نبينا محمد في الأولين، وصل على نبينا محمد في الآخرين، وصل على نبينا محمد في الملأ الأعلى إلى يوم الدين.
آمين.
اللهم إنه عاش غريبا ومات غريبا، ومن مات غريبا مات شهيدا.
آمين. آمين. آمين.
آمين.
آمين.
اللهم اكتب شهادة.
آمين. آمين.
وأسر وأسر مدخله.
آمين. آمين.
ونقيه من الذنوب والخطايا كما ينقى الثوب الأبيض من الدنس.
آمين.
وأدخله الجنة.
آمين.
وأعيذه من النار.
آمين.
وأبدله دارا خيرا من داره.
آمين.
وأهلا خيرا من أهله.
آمين.
اللهم ارحمنا إذا سرنا إلى ما صار إليه.
آمين.
اللهم ارحمنا إذا سرنا إلى ما صار إليه.
آمين.
اللهم ارحمنا إذا سرنا إلى ما صار إليه.
آمين.
اللهم اجعل قبره روضة من رياض الجنة.
آمين.
ولا تجعل قبره حفرة من حفر النيران.
آمين.
اللهم ربنا اتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار.
آمين. آمين. آمين.
اللهم ثبته عند السؤال.
آمين.
اللهم ثبته عند السؤال.
آمين.
اللهم ثبته عند السؤال.
آمين.
بالقول الثابت في الحياة الدنيا وفي الآخرة.
آمين. آمين.
سبحانك اللهم وبحمدك، نشهد أن لا إله إلا أنت، نستغفرك ونتوب إليك. وصلى الله على محمد وعلى آله وصحبه وسلم.